Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2024, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, ya Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Nipashe ndo gazeti linaloanza mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, sakata la binti aliyebakwa sasa la chukua sura mpya, habari iko ukurasa wa 3. Waziri yaomba benki kuunga mkono CRDB kukopesha wachimbaji, habari iko ukurasa ni wa 4. Moi akiri ongezeko tatizo nyonga na magoti, habari iko ukurasa wa 3. Katika michezo na burudani, Nipashe, Fadlu aiona Simba ikiwa tishio Afrika, habari kwa ukurasa wa 3. Ni kocha mkuu wa Simba Sports Club Fadlu Davids ameiona Simba yake ikiwa bora katika bara hili la Afrika. Gamondi ataka Yanga kufuzu kwa rekodi, Kafu asema kwa Mkapa Vital'O itakutana na gari ya zaidi ya mabao Jumamosi, kuziona ni buku 5 tu, habari kwa ukurasa wa 22. Taifa Tanzania wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia watu waoji wabakaji wawili wako wapi? Habari iko kurasa ni wa pili katika sakata la binti aliyebakwa na kulawitiwa na watu zaidi ya watano, sasa wanadai wako wapi wawili kuwa nne tayari wakiwa wameshatiwa nguvuni. Daktari Philip Mpango azuia ujenzi pembezoni mwa viwanda, habari iko kurasa wa 4. Katika michezo na burudani, Taifa Tanzania wenye kurasa za nyuma wanatuambia Yanga yawapeleka Vital'O kwa Mkapa. Ni klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika katika game yao ya marudiano dhidi ya Vital'O ya nchini Burundi katika mechi za klabu bingwa barani Afrika hatua ya awali inawapeleka katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Dabu Azam FC tuna uwezo wa kupata matokeo Rwanda. Ni kocha mkuu wa Azam FC wanalambalamba kutoka Chamazi hao anasema wana uwezo wa kupata matokeo huko nchini Rwanda baada ya kupata matokeo katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam wa goli 1-0. Ahmed Ally asisitiza wachezaji wapewe muda zaidi ya bali kwa ukurasa wa 14. Ni semaji la Kafu, msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally ametoa kauli kwamba wachezaji wa Simba Sports Club wapewe muda. Majira kurasa za michezo na burudani wenyewe wanatuambia Yanga kuikabili Vital'O kwa tahadhari Benjamin William Mkapa, bali kwa kurasa 22. Azam FC yaonja laza goli la mama, bali kwa ukurasa wa 22. Majira wenyewe kurasa za mbele wanasema Rais Samia Suluhu Hassan alivyomwaga fedha miradi ya maji jijini Dodoma. Sakata la watumwa waliotumwa na afande la mng'oa RPC Dodoma, habari iko ukurasa wa 4. Mashirika ya mvaa vikali yaliyekuwa RPC Dodoma, habari iko ukurasa wa 4. Kiwanda bubu cha pombe kali chakamatwa Rukwa, habari iko ukurasa wa 6. Daktari Mpango, ardhi iliyotengwa kwa kilimo cha zabibu ilindwe, habari iko ukurasa wa 4. Uelekeo katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Daktari Samia Suluhu Hassan apewa 5 kwa uwekezaji TTCL, habari kwa ukurasa wa 4. Kituo cha mauzo makaa ya mawe chazinduliwa, habari kwa ukurasa wa 3. Hali ya hewa ya kuhamisha ujio wa ndege Boeing 787, habari kwa ukurasa wa 4. Daktari Philip Mpango, ardhi ya kilimo cha zabibu isiguswe, habari kwa ukurasa wa 6. Katika michezo na burudani, uelekeo wenyewe wanatuambia Osimhen azitolea nje Arsenal na Chelsea. Ni striker mwenye asili ya Nigeria huyo Osimhen amezitolea nje klabu za Arsenal na Chelsea za nchini Uingereza. Wazalendo wa Simba wamwagiwa maua, habari kwa ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika, fedha za Daktari Samia zitatulipa mishahara, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Queens kumbuluza mnuka TFF, habari kwa ukurasa wa 22. Taifa Huru wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia Daktari Mpango atia neno kilimo cha zabibu, habari kwa ukurasa wa 4. Daktari Biteko awataka wadau kushirikiana kuelekea mkutano wa mafuta na gesi, habari kwa ukurasa wa 4. Taifa Huru katika michezo na burudani, Dar es Salaam Yanga Afrika yatangaza viingilio marudiano na mechi ya Vitalo Benjamin William Mkapa, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Queens yaanza vyema klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati, habari kwa ukurasa wa 21. Zanzibar Leo wenyewe kurasa za mbele wanatuambia jeshi la polisi la watahadharisha wanasiasa wachochezi, habari kwa ukurasa wa 4. Hemedi, chagueni viongozi wenye sifa serikali za mitaa, habari kwa ukurasa wa 3. Awataka wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kuzingatia uwajibikaji, habari kwa ukurasa wa 4. Mutharika aidhinishwa tena kugombea urais Malawi, habari kwa ukurasa wa 6. Wamachinga wenyewe katika michezo na burudani, Azam FC nao waogelea mamilioni ya goli la mama, habari kwa ukurasa wa 22. Faisal Salum tutaitoa APR. Ni mchezaji wa Azam FC wanalambalamba kutoka Chamazi. Faisal Salum Abdalla amesema Fei Toto huyo kwamba wana uhakika wanakwenda kuingoa APR nchini Rwanda. Diwani minazi mirefu wa wafunda Simba migombani, habari iko ukurasa wa 22. Uhamiaji JKU za chapo ugaibuni, habari iko ukurasa wa 22. Wamachinga katika kurasa za mbele, binti kubakwa, mjadala mzito, kauli ya RPC Mali, habari iko ukurasa wa 4. Makamu wa rais aweka jiwe la msingi kiwanda cha kusindika zabibu, habari iko ukurasa wa 3. TANESCO yafanikiwa kuwezesha wateja 84% maboresho mfumo wa luku, habari kwa ukurasa wa 2. Tanzania Leo katika michezo na burudani, yajayo Simba weka mbali na watoto ni timu ya Simba Sports Club ikijinadi kuwa inakwenda kufanya vizuri katika msimu wa mwaka 2024 2025. Azam FC yaogelea mamilioni ya goli la mama, habari kwa ukurasa wa 21. Tanzania Leo katika kurasa za mbele, Samia amefilisi hoja za wapinzani, aelekeza miradi ilani kwa vitendo. Mchungaji Msigwa atoa kombola CDM, habari kwa ukurasa wa 3. Hali ya hewa ya kwamisha mapokezi ya Dreamliner Zanzibar, habari kwa ukurasa wa 4. IGP amng'oa RPC Dodoma, kisa ni sakata la binti aliyebakwa na kulawitiwa, habari kwa ukurasa wa 4. Katika michezo na burudani, Zanzibar Leo wenyewe wanatuambia Dar es Salaam Yanga Afrika yataja mbinu za kuikabili Vitalo, habari kwa ukurasa wa 22. Uhamiaji ya mtaja refa kipigo Libya, habari kwa ukurasa wa 21. Solaga wapa neno waandaaji Zanzibar Marathon, habari kwa ukurasa wa 22. Nyota Simba atuma ujumbe ligi kuu, habari kwa ukurasa wa 22. Na katika michezo na burudani, mwanahabari wenyewe wanatuambia Simba Queens yapewa morali ya mpiga mtu 5 bila klabu bingwa Afrika, habari kwa ukurasa wa 22. Azam waogelea noti za goli la Rais Samia Suluhu Hassan, habari kwa ukurasa wa 21. Mwanahabari wenyewe kurasa za mbele, Tanzania mwenyeji mkutano wa mafuta na gesi, habari kwa ukurasa wa 22. Polisi yaomba radhi kauli ya RPC Mali, habari kwa ukurasa wa 4. Daktari Filipo Mpango asisitiza kasi ya uchimbaji wa visima, habari kwa ukurasa wa 3. Haya ndio yalikuwa magazeti ya leo, tarehe ni 20 mwezi wa 8 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako safi kabisa hii. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza Uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.